Tumekuja leo kuja kuzungumza na kuja kutoa mitungi ya gesi. Kama mbunge wenu niliahidi, kasema natamani wanababati na wao wapate fursa mbalimbali. Kama mbunge wenu naweza nikawa sionekane jimboni siku zote kwa sababu ya majukumu, lakini moyoni mwangu wana jimbo la Babati majukumu mlionipa sijawahi kuyasahau. Ninapokaa kufanya kazi za serikali, lakini ninakumbuka kwamba kama si ninyi nisingeonekana. Kwa hiyo hili jimbo kwangu mimi siku zote mahitaji ya wanajimbo ni kipaumbele namba moja. Maana chama kimeniamini, Mheshimiwa Rais ameniamini, namshukuru sana. Za serikali nafanya usiku na mchana, lakini za jimbo pia zinanishughulisha kwenye moyo wangu. Ndio maana Mheshimiwa Mwenyekiti, nilivyopata ile mitungi michache 500 ilinipa wakati mgumu nimpatie nani. Nilipowaomba ORXY wakanipa GEKUL, wakaniambia pokea tu hiyo 500 kwanza. Kawaza sana nimpe nani niache nani. Nilipopokea nikasema tuanze. Kaanza na viongozi wangu wa chama wa ngazi zote kutoka mkoa mpaka kwenye kata, nikamalizana nao, na kwenye matawi nikamalizana nao mapema sana. Lakini nikaanza na watu ambao wananisaidia huko chini, wenye viti wa serikali. Hao ndio wanahangaika, wanatatua kero za wananchi. Mimi na diwani hatutoshi, kama mwenyekiti hatusaidii kazi kule. Mwenye viti wangu wa serikali nikamwambia, ndugu zangu, hebu chukueni hizi gesi ziwasaidie kwa ajili ya kuchangamka na kuwahi kazini. Nikawa na deni kubwa sana. Madiwani nimewapatia, watendaji wangu wa kata hawajapata. Diwani anafanya kazi na mtendaji wa kata. Mwenye viti nimewapatia, watendaji wangu wa mitaa hawajapata. Hao watendaji, Mheshimiwa DC, wanatusaidia kazi kubwa sana sana sana. Lakini wakuu wangu wa idara pia wako hapa hawajapata. Na mkurugenzi pia hajapata. Lakini pia mabalozi ambao ndio wenye wanachama, ndio wenye wananchi hawajapata. Kwa hiyo ilikuwa kazi kubwa sana.
Karibuni pale
Lakini nikienda kwa Peter, Peter ananiambia GEKUL tushakupa.
kuogelea kwa upande wa kina baba na upande wa kina mama.
Kaangalia mtungi wa gesi 65,000.
Kwa hiyo ni bure bure kabisa, hudaiwi chochote.
Kwa mantiki hiyo, Peter, hakika ulikuwa unapokea simu zangu kwa wakati. Lazima niseme tunahitaji watendaji kama ninyi, watendaji wa ORXY. Tuna jambo tunajifunza pia kwenu kwamba hata baada ya saa za kazi wanajibu message, tunawasiliana. Peter, nikushukuru sana. Siku ya leo tumekuja na suala la gesi tuwakabidhi mabalozi. Niwaombe ndugu zangu mabalozi, takapopokea upendo huu, naomba mkumbuke kwamba hizi jitihada tunazifanya kwa kuwa Mheshimiwa Rais anatusukuma, lakini pia ilani ya Chama cha Mapinduzi inatusukuma, lakini pia tunapoahidi tunatekeleza. Mabalozi leo niwaambie, mbunge wenu nikiahidi kanisani, msikitini, ninatekeleza. Huo ndo ukweli. Nadhani siko kwenye miongoni mwa watu matapeli. Lakini wakati nimeahidi, wakati nilivyotoa kwa wale watu wachache, nilipokea lawama nyingi sana. Sitaki kutaja kata, wanazijua. Kuna kata mabalozi walitembelewa wakaambia huyo mbunge tapeli, hawezi kutoa. Sasa leo nimetoa, waje wafute waseme si tapeli. Huo ndio ukweli, na ninyi msikubali kudanganywa. Aliyoko madarakani tunampa ushirikiano, tunafanya naye kazi. Wakati wa siasa bado. Wakati ule natoa ilikuwa karibu na uchaguzi. Kasema huyu anatoa gesi kwa sababu kuna watu wake anawataka wapite. Nilipitia maneno mengi sana, nilipitia mapito mengi sana. Nilikaribia kuvunjika moyo kwamba kwa nini tunafanya siasa kwenye maisha ya watu, kwa nini tunadanganya watu? Bahati nzuri uchaguzi ulipita, wengine walipitia kashikashi nyingi, lakini sasa tumetimiza leo. Ninawashukuru mabalozi kwa uvumilivu wenu, wazazi wangu nawashukuru sana.
Mmevumilia sana, hamjakata tamaa, leo tunatimiza. Mtakapochukua mitungi hii, msiache kujaza. Usikae nao nyumbani ukawa chini ya meza. Utusaidie watoto wetu wanapoenda shule, tuchemshe maji. Kina mama, tutakapoandalia kina baba chakula, watapata cha moto. Utakipasha mapema kama amechelewa kurudi katika mahangaiko. Tusiweke chini ya uvungu, tuitumie. Mimi nimekwenda kuomba. Nilikuwa hata nikinunua kwa mshahara wangu nisingeweza kununua mitungi yote hii. Lakini mwingine utasikia kwani yeye ndo alitupa, si Oryx ametupa. Huyo Oryx nani kaenda kumuomba? Nani?
Oryx Gas. Nafikiri wengi wameongea, mkasema Mama Samia anatosha, mkasema Babati inatosha, mkasema binti yenu Pauline Gekul anatosha. Nilikuwa nataka kusema Oryx Gas pia inatosha. Oryx Gas inatosha kwa nini? Labda nianze kwa kusema Oryx Gas ni mwekezaji wa gesi. Tunajaza na kusambaza gesi kama hii mnayoiona ya kupikia. Tumefika sehemu nyingi sana Tanzania. Leo hii tumekuja Babati. Naomba niseme, kwa nini tutumie gesi? Nimesikia miradi mingi sana imesemwa kuhusu maendeleo yenu kama wanababati. Miradi hiyo ni juhudi za serikali, miradi hiyo ni juhudi za binti yenu Mheshimiwa Gekul, lakini pia mradi mmojawapo ni kuhakikisha kwamba serikali inataka kuhakikisha kwamba wananchi wote mnatumia nishati safi ya kupikia. Sasa kama Oryx Gas, sisi ni wadau wa kuhamasisha kwamba tunaacha matumizi ya kuni na mikaa na kwenda kwenye nishati safi.
Kumshukuru Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Babati mjini ambaye pia ni naibu waziri wa katiba na sheria, naomba tumpigie makofi. Hakika mimi binafsi sina jiko la gesi, lakini leo namwahidi Mheshimiwa mbunge na kampuni ya Oryx nitaanza kutumia gesi. Lakini pia tuwapige makofi makubwa sana watu wa Oryx. Naomba muwapige makofi jamani. Sisi kwa niaba ya watendaji wote wa halmashauri ya mji wa Babati, wa kata, vijiji na mitaa, tunasema asanteni sana Oryx pamoja na Mheshimiwa mbunge. Mungu akubariki, akuongezee pale palipopungua. Na ikibidi, kuna mmoja alisema mitano tena. Mungu akujalie sana. Asante sana.
Asante sana na napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwanza kabisa kwa Mheshimiwa mbunge. Ni kweli hata mimi binafsi yalikuja maneno kwanza baada ya wenye viti wa mitaa na kamati za mitaa na kata kupewa hizi jiko, ikaja hoja kwamba mabalozi tuje na wanawake, na wapo watu walikuja wakatoa tafsiri vibaya, wakasema kwamba nyinyi mabalozi hamwaminiki. Mimi binafsi nilisema Paulina Gekul simtaki hata kumuona kwenye macho yangu, na wala sina shida na jiko. Lakini kumbe ni watu walikuja kupotosha, kumchafua tu, kumbe alikuwa na nia njema. Ndugu zangu, baada ya kupata maelezo mafupi kutoka kwa Mheshimiwa mbunge, nafsi yangu imetakata kabisa, na ninasema hivi, Mungu ambariki na amuongeze mingine hata 10, sio 5. Sasa basi, ninapenda kutoa shukrani na kampuni ya Oryx.
Kwa majina naitwa Kesia Mshashi, ni mtendaji mtaa wa Singe. Ninashukuru kwa zoezi la leo. Namshukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa kutupatia msaada huu wa mitungi ya gesi aina ya Oryx. Kwa kweli ni mizuri na faida nyingi. Faida ya kwanza, Inatusaidia katika kupunguza uharibifu wa misitu kwa sababu watu wanakata kuni na nini na mkaa, lakini tukiwa tuna gesi tunapunguza uharibifu wa mazingira.
Kwenda kuhamasisha vipi wananchi kuachana na matumizi ya kuni na mkaa?
Kama mtendaji, kupitia mikutano yetu tutaendelea kuhamasisha wananchi kupitia semina hii ya leo, lakini kupitia hii mitungi tuliyopewa kwamba waanze kutumia nishati mbadala ya gesi badala ya kuharibu mazingira.
Kwa hali ilivyo, unafikiri matumizi ya kuni na mkaa yatakoma?
Nijaribu kusema yatapungua. Unajua kila jambo linaenda kwa taratibu, hatuwezi kubadilika kwa haraka, lakini naamini kwa siku zijazo matumizi ya gesi yatakuwa mengi kuliko kutumia nishati ya kuni na mkaa.
Unawaambia nini wananchi juu ya matumizi ya nishati mbadala?
Na washauri wananchi kwamba kutokana na dunia inavyobadilika na sisi pia tubadilike, tuachane na ule mfumo wa zamani, twende na mfumo wa kisasa, tutumie matumizi ya nishati safi, nishati mbadala kama gesi na kadhalika.
Majina naitwa Neema Loti, ni mtendaji wa Geni Barazani. Tunamshukuru Mheshimiwa Mbunge kwa kutupatia gesi, itatusaidia kutunza mazingira na pia itaturahisishia kazi, hasa kwa upande wa kina mama. Tutawapa elimu, cha msingi ni elimu, tutatoa kwa jamii, kuwaelimisha. Wakishaelimika watajua umuhimu wa nishati mbadala.
Una lipi la kumweleza yule mwananchi ambaye bado yupo kwenye matumizi ya kuni na mkaa?
Ni elimu.
Mtendaji wa kata ya Sigino tunakuomba huku.
Mwananchi akishajua umuhimu wa kutumia nishati mbadala, itakuwa ni rahisi kuweza kuachana na matumizi ya kuni na mkaa.
Mtendaji wa kata ya Sigino tunakuomba huku. Mtendaji wa kata ya Sigino. Katibu kata wa tawi, katibu kata wa Sigino naomba tuongoze.
Kwa hali ilivyo, unafikiri hili litakwenda kuwezekana watu kuacha matumizi ya mkaa?
Inawezekana. Naamini pia serikali ikisikia ikaweza kushusha gesi, gharama za gesi, ni rahisi pia wananchi kutumia gesi.
Katibu tuongoze, kata tawi gani nafuata?
Lakini gesi ikiwa juu kwa mwananchi wa kawaida, kwa hali ilivyo, ni vigumu kuweza kutumia gesi.
Tawi la Singu mabalozi 13 naomba wasogee huku. Tawi la Singu mabalozi 13 naomba usogee huku.
Inaweza wakawa na mitungi lakini wakashindwa kuijaza kutokana na gharama ambazo zipo
Mabalozi.
za ujazaji wa gesi.
Thamani ya huu mtungi mmoja na jiko ambao mtapokea leo ni shilingi 65,000. Ni kama ukiweka gharama kabisa, ni bila punguzo lolote lile. Sasa pata picha, 65,000 leo unapata bure wewe ukafanye kazi. Kwa nini uendelee kutumia misitu?
Faida hichi tulichonacho leo. Mimi nafurahi kwa sababu kwanza namshukuru sana kiongozi aliyejitambulisha kuhusu ambaye alikuwa anazungumza mambo ya ORXY. Kabla ya kuwa hapa Babati nilikuwa halmashauri ya wilaya ya Siha. Alikuja alifanya tukio kama hili. Tukio hili linalofanyika leo kwetu sisi watu wa halmashauri ni zuri sana. Unajua kwa nini? Sisi tunagombana, mnaharibu mazingira. Tunagombana. Mikaa inakamatwa ikamatwi. Wanaokata misitu ovyo wanakamatwa wakamatwi. Sasa kama mimi mama na wamama wenzangu na wababa mliopo hapa leo kwa niaba na sisi kina mama, tukitunza mazingira tutagombana? Sasa kutunza mazingira ni pamoja na kutumia nini? Mungu atupe nini? Kwa nini msimuombee Gekul? Kwa nini msimuinue mkasema Mungu asante kwa ajili ya mtu huyu? Mungu atupe nini? Kilichobaki ni baraka kwake, au sio?
Kwa hiyo hatuwezi kuishi kama wazee walivyoishi baba zetu kina mzee Twange miaka ya nyuma. Sisi lazima tubadilishe namna ya kuishi. Tusipobadilisha namna ya kuishi, haya mazingira yatatuadhibu na maisha yetu yatakuwa magumu. Kwa hiyo kinachofanyika leo ni chachu ya kuwafanya nyinyi muwe sehemu ya mabadiliko ya kuitikia wito wa serikali kwenye safari hii ya kubadilisha matumizi ya nishati ya kupikia, kuhama kutoka kwenye nishati ya kuni na mikaa na mambo mengine kuja kwenye nishati safi hii ya gesi, umeme, lakini kipekee leo tunazungumzia gesi. Sawa jamani? Na mwongozo umetoka. Mwongozo umetoka, umeeleza safari hii tunakwenda mpaka wapi mwaka 2025.